Tulikuwa katika kipindi asubuhi ya
Monday Blitz.
Monday Blitz.
Monday Blitz. Sikuwa manake nimeona gumzo kwenye mitandao. Lakini nilipopata hivi filamu asubuhi, ai. Tusidanganyane.
Walanda, your take?
My take hapa hivi ni kwamba unajua tuseme CAF tayari walikuwa wameruhusu.
Nini?
There are those checks and balances that were done by shirikisho from of course kwa ground yao, kwa nchi yao, mpaka pale walikuwa wamefika pale CAF. So we are assuming that indeed there are checks and balances done. Kwa hivyo kama kuna kesi yoyote ama mtu aweke malalamishi yake, na which hakuna mtu ameweka malalamishi, then kutakuwa na kesi ambayo itasikizwa. Kwa hivyo but for now
Unaona, nafikiri mchezaji mmoja wa Nigeria baada ya mashindano na mashindano yote yale, kuna jamaa wa anti-doping.
Yeah.
Wanaingia tu kwenu, wanachukua tu mchezaji tu yeyote ghafla.
yote
Imewahi kuwafika wachezaji, wengine wakapatikana, wengine wakahepa.
kweli.
Sasa tuanze kufanya check ya gender.
But I think wacha niseme kitu about wacha nikwambie kitu about female footballers, eh?
Venye Caster Semenya alifanyiwa.
Wengi ukiangalia wanakuwaga wameingia, wanaona gani kama the lifestyle wanachukua kama ya kichali.
It's a boys game.
Yeah, wanachukua kama kichali. So mostly unapata kuna chama fulani, so wengi wanaingiaga hapa, unaona?
Pozi nini kuvaa wanaingia.
So wanaona, mimi ni deadly ball, kuna makwela wa maina hapa, they turn to, wanajifanya sana kukua kama kichali, wanaume sana sana.
Tomboy vile.
Because angalia hata ukiangalia how hizo teams zikienda pale Morocco, kuna watu ulikuwa unaona wengine vile wanatembea wamesagwa na wako, unajua hiyo ni lifestyle ya mtu, wapo mtu ana feel comfortable when wako wengi sana.
Hapa kwetu wapo? Wapo. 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 Kuna wakati nilipiga picha wakati timu inakwenda Morocco na video. Jamaa kanambia sasa ni Starlets ama ni Harambee Stars? Kuna baadhi ya wachezaji
There is that, and then unaona hizo highlights za usanii, umenyoa moho, kumepiga dae, wana
Alafu
Hii ambayo unasema hii tunaielewa.
hiyo mambo flat flat.
Lakini
and then utapata kama hawa the Chawinga sisters, eh? Utapata sasa kama au maybe hiyo hormone ambayo TK anasema iko juu sana, because ukipata mtu anaenda gym sana, unapata mtu anakauka because of the testosterone iko
Na ndio maana sasa tunasema kama iko juu sana wasiruhusiwe. Yale yalomfika Semenya.
because the kind of speed au one hour wasichana wanatoka siaka,
It's different from the others.
tofauti kabisa.
because the time FIFA series ilikuwa inafanyika hapa hawakuwepo, wangekuwepo hawakuwepo.
Oh, by the way, Temu hakuwepo kweli.
Hiyo time ya FIFA series the Chawinga sisters were not there, because if they were there, I think hao ndio walikuwa wamebeba hiyo team sana sana.
Yeah. Correct.
Wanatoka siaka ingine, wako na nguvu, wako na
That's why ulikuwa unapata mpira za Malawi zilikuwa ni malong ball.
Naona hapa shirikisho la soka nchini Morocco limekata rufaa, linasema lilicheza dhidi ya wanaume kutoka Malawi.
Haya.
Shirikisho la soka. Sasa mbali na soka ila kina dada Arocho, mambo mengine ambayo pia yalijiri kabla kupokea simu za
Watu wafanyiwe doping hapa ndani.
kabla simu za mashabiki na nini, umesema vimechi vimechezwa. Man United tukaona palipovuja dhidi ya AC Milan. Arsenal sasa inasema ligi itachukua Februari, haina mshindani, Pep Guardiola hayupo. Uliwaonaje uliutangaza mpira jana?
Bado. Sidhani kama mechi ya jana itaipatia Arsenal nguvu ile ya kuanza kupiga nduru. Kwa mashabiki ambao wameanza nduru basi hawaielewi ligi hii. Hii ligi ya Uingereza, hasa yule ambaye huwa anaitoa kombe hili la Shield, huwa ana shida kubwa sana.
Nafikiri umeona ni Man City 2016.
Lakini pia kongole kwa Arsenal. Ndio mara ya mwisho.
Wengine ukichukua Shield
Hauwai. Hata juzi umemwona Liverpool alichukua, alafu muangalie alivyosumbuka kwenye ligi. Lakini pia kongole kwa Arsenal. I don't want to take it away from Arsenal. Arsenal walioshtua wengi, mimi mmoja wao. Mapema nikasema Arsenal atanisamehe. Haya ni maneno nilipewa.
Katela, vimechi vimechezwa, ligi zitakuwa zikianza, La Liga imeanza, tunaona hapa na pale, na usajili pia unaendelea.
Yes.
Hiyo Man City tunayozungumzia sio tu Pep ambaye ameondoka, Bernardo Silva pia, John Stones pia, Rodri ndio huyo anakwenda Barcelona.
Rodrigo confirmed.
Watapata tabu ambazo Man U walipata wakati Fergie ameondoka.
Ukiangalia wacha niongelee tu hiyo Man City kwa sana. And then uliona mechi ya kwanza, task ya kwanza ngumu kwake Enzo Maresca ni hiyo mechi ya Community ambayo waliweza kupigwa mabao 3. Sijui Manchester City walikuwa wanacheza chezaje, it was just ama walipatwa off guard ama they were not ready, iliwapata tu, ama sijui ni bao, sijui ni bao, ama Maresca bado anadhani yako Chelsea, sijui shida iko wapi.
Maresca. Correct.
Kwani kama coach Chelsea nini?
Wewe si uliona? Ilikuwa tu wazi, wewe si uliona? Unajua Manchester City this time round watakuwa na mtihani, kazi itakuwa ni ngumu sana. Rodri Kuna wakati Rodri alipata injury, wakati Pep alikuwa, walipata tabu sana.
Walipata tabu.
Sasa angalia Rodri anaenda, Bernardo Silva ameenda, watakuwa na kazi ngumu sana. Ukiangalia pia Haaland sasa hivi sijui nani atakuwa anaweza kumfeed ile kabisa. Itakuwa ni ngumu sana for Manchester City, unaona?
Itakuwa ni ngumu sana. Na kwa Landa tutachukua mapumziko turudi kupokea simu, lakini kabla hapo Chelsea pia mmehusika husika.
Yes. Yes.
Hii AC Milan mlipiga matatu, ndio inapiga Rocho ni kama inamuua.
Correct.
Lakini kuna kitu mmekifanya mechi yenu ya mwisho ni Sociedad.
Real Sociedad.
Wakati Enzo Fernandez anaingia, you guys were booing him, akiumia hata mnashangilia baadhi ya mashabiki. Kijana huenda kaondoka, sio?
We're just giving him time. Endelee kula tu mshahara wake wa mwisho mwisho. Manake his days are numbered. Alikuwa ashaonyesha tayari yale madharau ya katika klabu kwamba hataki kuketi pale, anataka kusonga mbele, the club is smaller than him. Tukasema kwamba alisema haina shida, hiyo ni mdomo yake, sababu sasa anafikiria kwamba amefika yeye at he's bigger than the club.
Lakini agent wake anasema you underpaying him.
You can never be bigger than the club. Sasa since he's bigger than the club, tutamweka pale, he'll be frustrated, hatacheza game yake, and the squad that Alonso is building will not be built around Enzo Fernandez. Aenda tafute Enzo mwenzake kule, ama enda tafute sababu ile madhara alitufanyia World Cup, ile madhara alifanya before World Cup, sidhani before wakati wa World Cup, zile sherehe ambazo zilifanya wakati alikuwa anafunga bao.
World Cup madharau gani? But alikuwa anafungia Argentina national team.
Two, alishiriki katika ile harakati za kubeba mabango ya kuwakejeli Waingereza, na hiyo haikukubalika. Nchi ambayo ilimpatia visa ya kufanya kazi, hauwezi, siwezi sema kojolea
Yale. Unakumbuka
nchi ambayo
Rooney na Cristiano World Cup?
Correct. Honestly, you cannot.
Lakini ngoja, kijana unajua umefunga England. Wewe unashangilia tu bao. Kwa kushangilia tu bao.
That's why kila timu it normally trains kando na kupatia training ya field, inakufunza vile inavyofaa ukue unajipendekeza ama unajipeleka off the field or work with.
Football is a game of emotions.
It is a game of emotions. That's why you are a trained machine on and off the pitch.
Utokea tunaona
Yes.
bwana kuna mambo yanafanyika.
Sasa unataka kuniambia ile wakati Saibari alimwokoa pale Musiala alikuwa anazirai. So unataka Saibari angetaka kufanya hivyo?
No, usirelate.
Which means I'm just ndo nasema kando na kufunzwa kucheza mpira
Cheki, ngoja, wajua kwa nini nakwambia hivi? Ngoja, ngoja nakwambia hivi. Nakupa tu mfano real mchezaji kama Arjen Robben wakati wake is a professional footballer, ameshinda mataji mbalimbali, anajua. Lakini anajua wazi yaza a yellow card. Anafunga bao, anakwenda na celebrate, anavua, anapata pili. Sio kama unanielewa, na ni professional na anaelewa bwana, ukivua tu.
Amebet.
Kwamba atakula kadi nyekundu.
Ameweka bet.
Ungeniambia labda huyu kijana alianza kuwasumbua, unakumbuka mpaka akapigwa marufuku mechi, baadhi ya mechi, sio? Akakaa bench kidogo akaomba msamaha, labda ilionyesha hana raha, sio?
Sasa kwa hivyo wewe
You underpaying the boy. Haya, tunapumua kiduchu msikilizaji, tukirejea tutapokea pia simu zenu.
bro, we are the highest spending team in the English Premier League. Tunakosa kumlipa pesa aje? We are frustrating him to walk out.
Ukimaliza niambie tuchukue break.
Mavindi.
Na huyu, unaona huyu Arocho na Katela. Huyu mwangalie vizuri kwa Landa. Akitua hivi Capital City of Malawi Lilongwe, anachezea national team ya women.
Bado unaumiza kichwa.